Hapa pamoja nao. Na mimi pia nitakuwa pamoja na rafiki yangu, tutaenda wote India kwenda kusomea udaktari. Naombeni mtuombee, mtuweke katika maombi kwa miaka yote tutakuwa kule. Na Mungu awabariki kwa kuzidi kuwaombea wanafunzi, na nina imani kwa maombi mnaotuombea wanafunzi, hata wengine wote watapata nafasi na fursa ya kujiendeleza zaidi mbele. Amina.
Amen, amen. Tuendelee. Tuendelee, karibu, karibu kwa dakika chache.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Amina. Mimi mwenyewe binafsi ninaye furaha sana, yaani sana mbele za Mungu na mbele zenu. Sio kazi rahisi kama alivyosema. Kwanza namshukuru Mungu. Katika Misali anasema kwamba mwana mwenye hekima humfurahisha baba yake, na bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mama yake. Ninayo sababu ya kujisifu mbele za Mungu kwa ajili ya mtoto wangu Ana. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi tunaelewa mtoto akiwa ni mpumbavu, neno linavyosema kwamba ni mzigo, ni mzigo kweli kweli. Unakuwa ni mzigo. Yaani bora ubebe mzigo mzito kichwani, sijua magunia ya kilo 100 kuliko kubeba mwana mpumbavu. Haleluya. Ni watoto wengi wanaosoma wanaishia njiani, wengine wanaishia form 2, yeye anaona ndio elimu yake sasa imeishia hapo. Lakini namshukuru Mungu nayo kila sababu ya kujisifu. Mwingine unaweza ukaona kwamba yani ninajisifu kimwili, ninajisifu kulingana na matendo makuu ya Mungu ambayo amemtendea mtoto wetu Ana, kwa sababu toka alivyohitimu shule ya msingi tukamtuma kwenda Morogoro kwenda kusoma. Ni kwamba kile tulichomtuma mtoto alienda kufanya na aliendelea kutufurahisha na kutufurahisha. Anaporudi na matokeo yake, matokeo yanakuwa ni mazuri kiasi kwamba yanatifua mioyo yetu, tunatamani tuendelee kufanya na kufanya na kufanya. Alivyotoka Morogoro akawa amefaulu, ufaulu wake alikuwa anacheza na wani. Akaenda Iringa. Ameenda Iringa napo akaja na wani. Yaani kiasi kwamba mtu natamani huyu mtoto nimbebee mbeleko gani jamani? Bwana Yesu asifiwe. Wazazi tunajua jamani, mtoto anapokuwa anakufurahisha, Kwa kweli ametufurahisha vya kutosha. Alivyosema, jamani wazazi wangu naombeni nini angalau mniwezeshe. Tulimwambia fanya upendavyo mtoto wetu. Sio kwamba tunaweza sana, lakini tunaamini kwamba Mungu aliyekufikisha hapa ana kusudi na wewe na atatufanikisha na utafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo akawa amepata hicho chuo cha India, tukashauriana. Huwa tuna tabia ya kukaa mezani, tunakaa na mtoto, tunamuuliza ni kipi anapenda, inakuweje, na je hicho kitu tunaweza. Tulivyokaa tukashauriana, tukaona kwamba ngoja tujaribu kama alivyosema. Tukajaribu, wakaanza process na kila kitu, tayari tukapata chuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Changamoto ni kwenye hizi passport kama alivyoeleza. Haikuwa kazi rahisi kupata hizi passport. Yaani ukiona hivyo unaweza kuona kwamba ni kitu karahisi rahisi tu, kakaratasi kadogo, lakini mziki wake ni mkubwa. Haleluya. Amina. Mimi kama mama, baba alinipa nafasi ya kutembea na mtoto kwa sababu ni mtoto wa kike. Namshukuru Mungu kwanza nimeingia kwenye ofisi ambazo sikutarajia kuingia. Yaani kwa jinsi mimi mwenyewe nikiangalia ninavyojidharau, lakini nakuta nimeingia kwenye ofisi ambazo ni kubwa. Nimeenda immigration. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya hapo walikuja wale watu wa uhamiaji mpaka nyumbani kwetu, kuja kutufuatilia. Walivyokuwa wanavifuatilia mimi sivijui, ila siku hiyo nilivyopigiwa simu kwamba ninakuja nyumbani kwako, ndipo nilipata pressure. Haleluya. Yaani pressure kweli kweli, sio ya mchezo. Yaani mpaka anajiuliza huyu mtu anatoka kule anakuja kwangu kufanya nini? Ukimuuliza mwingine anakwambia au akuangalia sana. Anaweza akaja na kitu ikaonekana kwamba una vitu vibaya nyumbani kwako. Anaweza kadondosha hata risasi. Anaweza kadondosha kitu chochote kile cha nini? Cha magendo. Ilikuwa siku ya Jumamosi, siku ya maombi. Nimekuja hapa kanisani tunaomba wamama, sikuweza kuwashirikisha. Yaani niliona kama hata kama wakiomba maombi yao hawezi kufika. Niliingia moja kwa moja kwa mchungaji. Nikamwambia mchungaji, yani hapa nina pressure za kupanda na kushuka sielewi. Mchungaji alinitia moyo na baadaye tukaomba. Namshukuru Mungu, yule baba alivyokuja hakuwa na shida sana kama vile nilivyokuwa nafanyaje, ninafikiria. Lakini hayo mambo yapo. Tunapokaa, yani kama umekaa hivi umetulia, Ikafikia hatua nikasema ningejua, Ningejua hata nisinge ya kolomola. Maana haya yamekuwa ni makubwa, eh? Lakini baadaye tukaendelea kujipa moyo, tukasema Mungu wewe mwenyewe uliyelianzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimechange kidogo, nimeongea na mimi Kiingereza. Mungu wewe uliyelianzisha hili utajua jinsi ya kulimaliza. Hatimaye Mungu amelimaliza. Kwa mpaka sasa hivi tuko vizuri, tumeenda mpaka ubalozi wa India. Mimi mama Anita nimeingia kwenye ubalozi wa India. Wewe ulishaingia? Amina. Kwa hiyo jamani, namshukuru Mungu. Pia nawatia moyo wazazi mnaosomesha, tusikate tamaa. Huu ni mwanzo. Hata kesho na kesho kutwa nao ukipata nafasi hii, unaweza na mimi ukaniona nikakuelekeza kwamba ubalozi wa India uko sehemu fulani na uhamiaji uko sehemu fulani. Tusikate tamaa, tuendelee kuwatia moyo watoto wetu, tuwajenge. Mungu akiwawezesha wanaweza. Amina, barikiwe.